Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Asante na karibu sana mtazamaji wa PMTV, na hii ni PMTV Updates ambapo tunaangazia yale yote ambayo yametokea ndani ya masaa machache yaliyopita kwa siku. Jina langu ni Teddy Allen, lakini shukrani ziendee PMBet ambao bado siku zinazidi kwenda mbele, wiki zinazidi kusogea, Toyota IST itapata mtu wake. Ni nini hicho unachozungumzia? Ni Super Royal Sports ambapo kule unaweza ukasuka mkeka wako ukaweza kujishindia fedha au ukajishindia gari aina ya Toyota IST. Lakini pia kuna promotion nyingine inaitwa Royal Win Plus ambapo unaweza ukajishindia Toyota Harrier au Toyota Nissan X-Trail. Cha kufanya ni kujiunga na mtandao wetu au website yetu ya www.pmbet.co.tz ili uweze kuwa mshindi wa hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo. Tukianzia pale nchini Kenya ambapo bado wale waandamanaji au kundi linaloitwa Gen Z, vijana hawa ambako walikuwa takriban wiki chache zilizopita nyuma wanazidi kuweka masuala ya upingaji wa mswada wa fedha, lakini sasa safari hii wameingia kivingine kwamba kuna makundi mawili yameonekana katika pale nchini Kenya wakiwa wanahusisha kwamba kundi moja lipo upande wa Rais Ruto, lakini kundi lingine halipo upande wa Rais Ruto, na kusema kwamba wanapinga kwa kutetea maslahi ya biashara yao. Na kwa habari ambazo za kusikitisha, bado tupo hapa hapa nchini nchi za Afrika Mashariki, ambapo pale Uganda vijana pia hawa ambao wao wenyewe au waandamanaji na wanaharakati wa mitandaoni wenyewe pia wameanza maandamano siku ya leo, lakini pia Rais Museveni amesema kwamba wasichezee moto. Mbali na yeye kusema hivyo, bado watu wameonekana kama kusimama na kuandamana, lakini nchi zote hizi hali si shwari kivile, kwa kuonekana kwamba enda ikawa kundi la Gen Z hawa ni red flag kwa Afrika, lakini pia ni red flag kwa sababu wanaweza wakaja wakajichochea wenyewe na tukapata matatizo kwamba vijana sisi wenyewe tukaweka matatizo katika nchi zetu. Lakini pia kuna habari ya kusikitisha ambapo takribani watu 50, jumla ya watu 50 wamefariki dunia na baada ya maporomoko ya udongo wa kuyakumba maeneo yaliyopo kusini mwa Ethiopia, ambapo kwa mujibu wa taarifa kutoka nchi ya Ethiopia maporomoko yametokea na baada ya mvua kubwa kunyesha, huku maeneo ya Gofa likiwa limeathirika zaidi. Idadi ya watu waliofariki dunia inatajwa kuongezeka kutokana na idadi kubwa ya watu kutojulikana walipo. Tunatoa pole kama majirani zenu hapa Tanzania, lakini kama PMTV pia tunatoa pole. Endelea kubeti na sisi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Jina langu ni Teddy Allen, asante na kwaheri.